DC, inakuwaje ndugu yangu?
Shwari, mambo vipi?
Sure.
Naona mpo vizuri.
Yeah.
Uko na Roja sasa hivi mambo yake mazuri, ameanza kung'aa, rangi inarudi ya mtume.
Unamwona kwanza alivyo.
Namuona kawa handsome siku hizi.
Sawa. Tuachana na hizo.
Sawa tu,
Nimekuona umelivalia swala njuga sana, swala la Manara. Yaani inaonekana kama wewe ni ndugu wa mwanamke yule Zailisa. Nini ambacho wewe kinakukereketa sana kuhusu Manara?
Au una shida na Manara?
Sina shida, ila ni mwanamume mpumbavu ambaye huwezi kuhudumia mwanamke hata nguo. Unapooa mwanamke, si mimi ni Muislamu. Unapooa mwanamke unaulizwa unaweza kumlisha, unaweza ukamvisha na unaweza ukamlaza sehemu salama. Hivi vitu vitatu unaulizwa. Una uwezo wa kumlisha, una uwezo wa kumvisha, una uwezo wa kumlaza sehemu salama. Unaposema ndio, maana yake unatakiwa utekeleze wajibu wako. Mwanaume mpumbavu unashindwa kumnunulia nguo hata moja. Zailisa amekaa kwake kwa muda gani?
Wewe una uhakika?
Zailisa akasema pale.
Sasa wewe Zailisa asema si angalia upande wake.
Sasa si mwanamke kasema. Sasa mwanamke kama kasema, yeye atuonyeshe nguo alomnunulia, kwa sababu mwanamke kaeka wazi, kataja nguo alizokuwa anavaa, na kweli kazitaja mpaka kampuni nguo zilikuwa zinamvalisha, kuwa alikuwa anapewa bure, kazi yake kuwatagi na kuwa mention, maana wale wanafanya biashara. Yeye hajawahi kugharamia nguo hata moja. Alafu alivyokuwa, ngoja kabisa, huyo huyo mzungu alivyokuwa mpumbavu, anamshika hivi, anaingia kwenye hafla kubwa, kwenye harusi kama ya Hamisa, alimshika mkononi, kumbe nguo hajagharamia yeye. Ni mwanamume mjinga anayefanya kitu kama hicho. Ni kosa kisheria. Ni kosa kisheria mwandishi, kujitoka hadharani kumshika mwanamke wako na kujimwambafai, kumbe humgharamii wewe. Ni kosa. Ni kosa kisheria mwanaume kusimama nje ya hadhara ya watu kuanza kujinasibu na kusema kuwa wewe unamsifu mwanamke wako wakati mwanamke wako hujui hata underwear anaovaa ni bei gani.
Lakini Mwijaku,
Ni kosa kisheria kusimama na mwanamke kumpeleka kuishi kwenye nyumba ambayo kodi ulipi wewe analipa mwanaume mwenzio.
Mwanaume gani?
Ni kosa kisheria. Ni kosa kisheria mwanamke kutoka kutafuta endorsement za nguo ili aweze kujistiri kimavazi.
sheria gani inayosema hivyo?
Dini yetu inasema unamuoa mwanamke wewe utekeleze vitu vitatu kwa mwanamke: kumvisha, kumlisha na kumlaza sehemu salama.
Sasa wewe Mwijaku una ushahidi gani kama amepangiwa nyumba na mwanaume mwingine?
Zailisa kanambia, na Zailisa akasema uliwahi kugharamia, nionyeshe hata hela yako moja nguo ulizonunua.
Kwamba okay, Mwijaku mimi kitu
Sasa wewe utamsikiza, kama hutaki nimsikize mwanamke ambaye alikuwa analala na mwanaume, unataka nisikize wewe, unanifundisha nini wewe kwa huyu mwanaume?
Sikiliza, sikiliza, Mwijaku.
Ngoja, unanifundisha nini wewe? Nisimwamini mwanamke ambaye analala na mwanaume wa mnyama amenambia sijawahi kununuliwa nguo na kaeka kila mtu kaona.
yaani ninachosema mimi.
Sasa imetokea tafra, imetokea.
Wewe ngoja nimalize. Wewe unasimama kwa jazba unasema una uhakika gani? Wewe mwanaume unasema kuwa yule ananunua nguo. Unanipa picha gani nijue kati yako wewe na mzungu nini kinaendelea katikati? Unanifundisha nini? Ali, nijue kitu gani wewe?
Mimi
Umekamilika kweli? Maana unanishangaza kwa sababu mwanamke ambaye anavua nguo anasema sijawahi kununuliwa nguo na mzungu. Wewe unasema hapana, mzungu kanunua nguo.
Wewe unaona inawezekana?
Na inawezekana ukiwa huna hela, ukiwa maskini inawezekana.
Mimi katika kitu kimeniuma Mwijaku.
Na ndio maana hutaki kujilazimisha kuoa.
Bana, Manara yuko vizuri bwana Mwijaku bwana katika pesa.
Katika nini?
Pesa.
Katika nini?
Pesa.
Katika pesa. Haya.
Lakini hata madili wakati anapata, kapata kupitia nani?
Sawa.
Si Manara.
Sawa, sawa. Mnasema yupo katika pesa.
Pesa. Pesa.
Ni vitendo. Pesa inaonekana kwa vitendo. Yaani ukisema wewe upo vizuri kwenye pesa, tunaangalia vitendo vyako. Unaishi wapi? Nyumba unakaa unalipa kodi? Tafuteni zaidi sawaambie. Kodi analipa mtu tena Mwarabu.
Wapi?
Unamchukua mke wako, unabeba familia, unabeba ndugu na jamaa, unawaweka pap, kodi analipa mwanaume mwenzio. Mwanamke atakaa kwenye nyumba? Hawezi kukaa. Hakuna mwanamke anaweza kubali kukaa kwenye nyumba.
Maybe anamfanyia kazi ndio maana.
Hapana, tena ni kosa kisheria. Yaani mwanaume unaoa eti kwa sababu mimi balozi wa Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo nimwambie Salah nilipie kodi kwenye nyumba. Mwanamke wangu atanifikiriaje? Yaani mwanamke wangu atanifikiriaje mimi? Ataniuliza wewe mzima kweli?
Sasa kama ile anaingia yako.
Atauliza wewe, nisikilize, mimi ni balozi wa kudumu wa Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo. Siwezi kumwambia kansela Salah na kwenda kupanga Masaki Mikocheni nilipie kodi. Mwanamke mwenye akili atakuuliza wewe mzima kweli? Wewe mzima na utajiri wako? Wewe mzima? Ataniuliza wewe mzima?
Hiyo sahihi.
Ni swali hilo.
Sahihi, hiyo sahihi.
Wewe ni mzima? Yaani mwanaume mwenzio analipa kodi ambapo unalala na mimi wa mnyama. Alafu mwanaume mwenzio analipa kodi. Kesho kesho kutwa akinipigia simu akiniambia njoo ofisini kwangu, niende nisiende?
Sasa Mwijaku, mimi katika kitu kimenishangaza, ngoja kidogo Mwijaku.
Mwenye nyumba nimemtafuta. Kodi inalipwa na Mwarabu. Alipata wapi ujasiri wa kuchukua ndugu na jamaa kuwaleta nyumbani kwake wakati kodi halipi yeye? Unapata wapi mwanaume ujasiri huo? Jengeni, mtazidi kuaibika na ndoa zenu.
Sawa. Sawa Mwijaku.
Jengeni, jengeni muishi kwenu, mtazidi kudhalilika na huu ni mwanzo.
Tunajenga.
Lakini Mwijaku, hizi weaknesses zilikuwa zinaonekana ndani ya nyumba baada ya kugombana.
Tunajenga Mwijaku. Kugombana ndio akayatoa.
Kwa nini Zailisa yeye azungumze?
Maimartha aliwahi kusema watu wote tukambeza.
Maimartha leo kusema baada ya harusi ya Hamisa, Zai hajarudi nyumbani wiki nzima. Watu tulimtukana Maimartha.
Mpaka chungu cha ngapi alisema?
Tulimtukana Maimartha. Leo Zailisa amesema mara ngapi nimeondoka nyumbani nimekwenda kwa Dulla Makabila kupumzika.
Ah, nimeshindia.
Mara ngapi?
Kataja jina. Kataja jina na Mwijaku bwana.
Hajataja jina lakini mimi si nimejiongeza. Sawa.
Wewe muongo wewe.
Yes, Zailisa akasema mara ngapi? Mara ngapi nimeondoka nyumbani tena ndani ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani nimekwenda kwa Chris Outfit.
Kwanza
Katika siku alizoolewa kaka mwaka mmoja, Mwaka mmoja una siku 365. Katika siku 365 za ndoa yake Zailisa amelala nyumbani kwake siku 65. Siku nyingine zote alikuwa kwa endorsement.
alimtaja yule mwanaume Roger.
Huyo ndo anamvisha.
Alimesha. Yaani alimtaja.
Huyo ni mtu anayemvisha nguo.
Sasa Mwijaku.
Jamani, kwani kwenda kwa Chris Outfit kuna dhambi gani?
Chris ni rafiki yake.
Ni rafiki yake. Ndio sasa anashangaa, huyo anashangaa.
Sawa. Sawa, mimi Mwijaku nauliza swali moja. Mimi uongo mbaya kitu ambacho nataka kuzungumzia wewe, tuende kwenye upande wa dini, tuje na kwenye masuala ya kidunia.
Ndio.
Kama kweli Haji Manara au yeye hivyo hivyo Haji Manara au mume wake Zailisa alimtongoza yule mtoto ambaye anasema ana miaka 10 na ngapi? 17 eh?
16.
Hem tuzungumze tu kwa kweli Mwijaku, Manara na amesema amelala naye.
Kumtongoza mwanamke sio dhambi. Yaani hata kumtongoza dada wa kazi, kumtongoza ndugu sio dhambi. Kwanza nikwambie yule ni mpwa wa Zailisa, angeweza kuoa mke wa pili. Kwenda kutongoza sio dhambi.
Okay.
Una uwezo wa kuwahudumia. Yaani swala la kutongoza hakuna mwanaume asiotongoza.
Sasa anasema anamtumia hadi 50K ameandika Zai.
Sasa anashindwa kumhudumia?
Sasa 50,000 ni hela.
Kwa nini kama anamhudumia Zailisa
50,000 ni hela. Hasa kama Zailisa umeweka kwenye nyumba ambayo analipa mwanaume mwenzio kodi, unasemaje unaweza kumhudumia mwanamke? Yaani kutongoza sio 50,000 sio hela kwa maisha sasa hivi.
50,000 sio hela.
Yaani unampaje mwanamke 50,000?
mtoto ana miaka 17 50,000 la kufanya nini bwana?
Nisikilize, manake mtoto wa miaka 16 kama kweli kamtongoza, sijui kama kweli kamtongoza, sio dhambi.
Miaka 17?
Pengine alikuwa ni mkubwa, pengine alikuwa anamtongoza amuoe awe mke wa pili. Swali langu linakuja, una uwezo huo wa kumtongoza, kumuoa, kumfanya mke wa pili? Kama mke wa kwanza uliokuwa naye, nyumba uliokaa unalipiwa kodi na Mwarabu, huyo mwingine naye nani atakulipia kodi? Yaani nawaza mimi hapo. Lakini kutongoza sio dhambi. Wewe utongoze. Mimi mwenyewe hadi leo nilipo hapa natongoza.
Ah, mke wako anaona hii.
No, natafuta kuoa mke wa pili, kwani kuna dhambi? Mimi dini yangu inaniruhusu, naongea kwenye swala la dini she. Natafuta nioe mke wa pili. Unaambiaje niache kuamini dini yangu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Natafuta kuoa mke wa pili, sio dhambi. Kwa unaweza nikatongoza. Changamoto inakuja, unaweza kumgharamia, unaweza kumjengea nyumba, unaweza kupanga nyumba kwa pesa yako. Unatuonyesha una endorsement hii, una endorsement, kumbe hamna kitu.
Mbona unaonyesha Manara kwamba hana chochote Mwijaku na
Ana kitu gani? Anaambia ana kitu gani?
sasa anamiliki media yule.
Media wewe mwenyewe unamiliki media. Kelly Mastola anamiliki media. Nancy anamiliki media. Ricky anamiliki media.
Si sasa tayari wana kitu hicho, wana kitu cha kuendesha maisha.
Ndugu yangu, kodi Mbezi Beach ni 2,300,000 kwa mwezi.